Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Yangu umeamka salama mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika meza ya magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumatano Julai 19. Jina langu ni David Felician B7 mzee wa Zengwe. Ndugu zangu hapa nao wako poa kama mimi. Ali Upuju, mambo vipi bro?
Naam, naam, naam. Miamo Ali Upuyu, namshukuru Mwenyezi Mungu asubuhi na mapema kabisa.
Ndio.
Waarabu wanakwambia sabahul khairi.
Betha maana yake?
Good morning.
Okay, sawa. Betha Mswaga, mambo vipi? Binti Kigoli.
Poa poa David Felician.
Umependeza sana bwana.
Asante.
Leila,
Niko salama kabisa, nimeamka vizuri, nina afya na lakini pia ninapumua, kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
umependeza.
Hapo umeitaja pumu na napumua.
Pumua. Vitu viwili tofauti.
Na ua.
Pumzi.
Na pumzi.
Okay.
Okay, sawa sawa.
Unapumu unapumua.
Ile
Okay, sawa sawa.
Mkunga Abdul Mkenge, mkunga mwenyewe hapo.
Mtoto wewe. Niko freshi, niko fiti na power kama zote.
Au sio?
Yeah.
Mpaka kuna kitu cha kutaja hivi.
Ushungi wa Mama Samia Suluhu Hassan upo kwa Leila hapo, unazungumziaje ushungi?
Naona dogo apotei sana. Ni kama nani atakaingie humo apotei sana.
Nafuata nyayo.
Asome sana sasa, pengine anaweza akaja akawa mheshimiwa naye pia.
Ukiachana kusoma pia kuna mambo ya bahati.
Amin.
Okay, sawa. Basi mezani kwetu leo hii na magazeti matatu, Habari Leo, gwiji la habari, lakini pia tuna Mwananchi pamoja na Nipashe, Mwanga wa Jamii. Kwa kwanza anasema Tanzania Hungary kutumia fursa za kiuchumi.
Ndio.
Samia aita wafanyabiashara wawekezaji, makubaliano yasainiwa kubadili ushirikiano elimu. Karibu Leila.
Na hii yote ni katika kutengeneza ile mahusiano ya kidiplomasia kati ya Hungary na Tanzania.
Ndio.
Na ukiangalia hawa viongozi wawili wote, Rais Novak pamoja na Mama Samia, Katalin Novak na Mama Samia Suluhu Hassan, ni rais ambao kama wanafanana hivi kwa sababu Katalin Novak ni rais wa kwanza mwanamke Hungary, hakujawahi kuwa na rais wa kike huko nchini kwao.
Samia Suluhu Hassan. No, yeah. Sawa sawa.
Na Mama Samia hali kadhalika ni rais wa kwanza mwanamke hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kama wana share kitu fulani hivi, wanakuja pamoja kama viongozi wa nchi hizi mbili kufanya vitu ambavyo vitaleta manufaa kwa Hungary, lakini pia vitaleta manufaa kwa Tanzania. Na watu wa Tanzania wanatakiwa kuelewa kitu kimoja. Kwenye diplomasia, mahusiano siku zote sio kwamba mimi tu nipate faida. Ni lazima kuwa kuna faida upande wa pili na huku pia tupate faida. Inaingia diplomacy pale ambapo watu wanakuwa sasa wanaingia makubaliano, ni ile sasa mimi je napata faida sawa na huyu anayepata faida, nisinyonywe. Lakini makubaliano yako hivyo, na mahusiano pia wanaweza watu wakaingia katika mahusiano, labda nchi na nchi zikaingia katika mahusiano hata ya muda mrefu au ya muda kadhaa, lakini wanaingia kwenye mahusiano ya kitu gani? Kwa hiyo unaona kama hivyo Hungary wanaingia katika mahusiano ya upande wa elimu, wanafunzi wanaenda scholarship na nini. Unajua hata hivi unavyosikia kwamba sijui mtu kaumwa ameenda India. Unajua inakuwa sio yani bahati mbaya kwamba mtu kaenda India.
Okay.
Inakuwa tayari Tanzania na India ishaingia makubaliano ambapo mtu akiumwa alitakiwa alipe milioni 200 India ya matibabu.
Makubaliano.
Ndio.
Lakini kwa sababu Tanzania na India wana makubaliano, itabidi alipe labda milioni 70.
Sawa, mimi labda kidogo ni labda Leila kidogo anipe kitu.
Kwa hiyo ndo the same kwa Hungary.
Ndio. Akuongeze nyama.
Aniongezee nyama.
Ndio.
Tumekuja katika mfano uliotoa ni sisi kunufaika na India.
Ndio.
Mfano. Labda Yanga ananufaika nini na Tanzania?
Watanufaika vitu vingi, ndio maana kuna biashara wataleta wawekezaji, manake wakileta wawekezaji tutazalisha vitu na sisi kwa sababu tuna resources, tuna vitu, nchi yetu ni tajiri, kwa hiyo tutashirikiana katika hivyo biashara na uwekezaji, tutaendelea.
Umenishibisha.
Sawa, habari nyingine nasema miamala fedha yaongezeka 24% mwaka mmoja. Nyingine nasema msajili apokea mapendekezo ya katiba mpya, tume huru.
Sawa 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 sawa.
Jana JNICC.
Sawa, na ikakaa ndo gazeti la Habari Leo. Nikamate gazeti la Mwananchi. Nasema ushahidi wa mwekezaji, uamuzi mchungu kwa taifa. Mvutano upungufu wa diesel petroli. Samia Novak fungua fursa za utalii biashara.
Ni habari ambayo inajirudia ambayo tayari Leila ametoka kuizungumzia.
Ile ile tu kama ambayo Leila ametoka kufafanua hivi
Naam.
Ndio.
sasa. Mtumishi wa halmashauri auawa, Shaka tangaza vita.
Unajua hili ni tukio ambalo limetokea kule Kilosa mkoani Morogoro.
Ndio.
Morogoro huko.
Huyu ni mtumishi wa serikali, ni mama ambaye anafahamika, jina takuwa nimelisahau kidogo.
Sawa.
Ana umri wa miaka 42.
Ndio, ndio.
Ni mtumishi ambayo inasemekana aliweza kuuawa akiwa nyumbani kwake.
Nyumbani kwake.
Kamanda wa nyumbani kwake, kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Morogoro aliweza kusema kwamba mama huyu alionekana amekutwa ndani ya nyumba yake akiwa na alama za kama
Morogoro.
Kunyongwa au yaani kama imetumia kamba labda mifano yani.
kunyongwa fulani hivi, kitu fulani, yani kama kuna kitu fulani ambacho kimepitishwa katika shingo yake.
Mifano ya kamba shingo yake.
Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi wake kuweza kubaini kwamba tukio hili kwamba ni nani ambaye ameweza kulifanya, lakini ni tukio la kusikitisha kama tunavyoona sasa. Bado haijafahamika kwamba ni nini sababu ambazo zilizopelekea mama huyu kuweza kupoteza maisha. Kwa hiyo nafikiri kwamba jeshi la polisi litachukua nafasi yake katika kazi yake, hasa kuweza kujua tukio hili ni vipi.
Na Shaka sasa hapa Shaka atangaza vita.
Nadhani jeshi la polisi lifanye kazi kubwa sana, kwa sababu naona kama haya matukio ya watu kufanyiana ukatili yamepita kiasi, yamekuwa mengi.
Yamekuwa mengi.
Kila tunapokucha basi kunakuwa kuna matukio kama haya.
Yaani ukatili umeongezeka, ni msongo wa mawazo,
Inawezekana ikawa ni moja ya sababu, kwa sababu ishawahi kutajwa na wataalamu wa kiafya, wanasema kwamba mtu anapokuwa akili zake ziko sawa sana, labda na stress sana, na uwezo wa kufanya maamuzi ambayo baadaye labda hata akajuta.
maisha magumu. Atayajutia, lakini wakati anafanya anakuwa awazi.
Inakuwa akili.
Lakini pia hapa anasema Shaka atangaza vita mkunga. Sawa. Mimi niweke kando gazeti la Mwananchi. Betha umekuwa mnyonge. Betha umekuwa mnyonge mnyonge sana. Pengine labda kuna inawezekana wao walipoamkia huyu.
Hujanywa chai nini wewe?
Sijapata chai ya asubuhi.
Kweli hujapata chai?
Ah? Hujapata nini?
Asubuhi.
Chai ya asubuhi. Sasa unialike.
Kwani chai huwa na jioni pia kuna kuwaga na chai.
Chai asubuhi inaitwa good morning ile.
Good morning
Hujapata chai ya
Good morning.
breakfast.
Betha Mswaga anasema yuko mnyonge hajapata chai ya asubuhi.
asubuhi.
Unakunywa chai alfajiri sana?
Sawa, kilio cha dola cha lize, kilio cha dola cha lize wakulima tumbaku. Wadau habari nyingine nasema wadau waeleza Jecha kuondoka kiacha historia. Ni msiba mkubwa umetokea jana pale Zanzibar, visiwani Zanzibar.
Yeah. Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar,
Ndio, ndio.
Zek.
Jecha Salum Jecha, jana amefariki hapa katika hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam, lakini amesafirishwa jana hiyo hiyo kwenda kwao Mkwajuni Zanzibar, na jana hiyo hiyo pia amezikwa.
Eh. Ndio, ndio. Chuma hicho kimeondoka.
Unajua Wapemba sio watu ambao labda wanaweza labda akalaza maiti na nini, na sio issue ya Wapemba, hii ni issue ya Uislamu.
Okay.
Unaambiwa mtu akifariki anapaswa kupelekwa makaburini na kwenda kuzikwa. Yaani sijui mnaposema tunalaza, sijui tunamsubiri nani.
Hamna.
Na Mkunga, niweze kukumbusha kidogo meza ya magazeti kwamba unajua Jecha katika kumbukumbu zake ambazo ameacha hapa Tanzania na visiwani Zanzibar, kuna tukio moja lishawahi kutokea kule kufuta uchaguzi 2015
Kufuta uchaguzi, matokeo
Na mimi nikawa naikumbuka ile.
ile. Alikaa akasolola akaangalia hivi, kwa sababu ile ilitokea, akasema kwamba haiwezekaniki, kwa mfano kama katika kisiwa cha Pemba, ushafahamu, katika daftari la kupiga kura watu ambao walisajili ni wachache kuliko matokeo.
Ndio, ndio.
Sio, umeelewa? Yaani kwa mfano kata ya Jangwani, hapa Dar es Salaam, kata ya Jangwani ile, katika daftari la kupiga kura watu wamekuja labda 200, lakini matokeo yametoka 800.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema nyie msinitanie nyewe. Akafanya shwa shwa.
Hapa kuna Bobish imepitisha hapa.
Hapa kuna bobishi imepita hapa.
Lakini nikwambie Upuju na David Felician,
Umeelewa?
Ndio.
zamani, sasa hivi Pemba imepiga hatua kubwa sana katika upande wa siasa.
Sawa sawa.
Zamani siasa ya Pemba ilikuwa ni machafuko matupu.
Chafu.
Watu walikuwa wanachomeana mashamba, wanachomeana sijui nyumba, watu walikuwa mpaka nyumba za ibada haingii, kama wewe ni kafu, kama wewe ni CCM wanaingia msikiti wao, CCM wanaingia.
nyumba,
Lakini sasa hivi tunaona kuna mabadiliko na
Hamna mgawanyo.
demokrasia.
Okay, sawa.
demokrasia imekuwa.
Yaani kiufupi demokrasia imekuwa, ndio maana unaweza kuona vitu kama hivi.
Sawa sawa.
Okay, sawa. Nimalizie na habari ya mwisho kwenye gazeti la Mwananchi, anasema hatima dhamana ya madereka leo Arusha huko. Ukipata nafasi basi kamata gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Gazeti langu la mwisho ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Anasema ndo ile ile tu, Jecha afariki dunia, Rais Samia Zek na wanasiasa wamlilia.
Sawa sawa.
Miamala ya simu yaongezeka, tozo yashuka kwa bilioni 4. Habari nyingine nasema ulanguzi mafuta watikisa. EWURA yachukua hatua waliodhiri nishati.
Mm.
Endelea na kurasa wa pili gazeti hilo.
Mm.
Lakini Samia aikaribisha Hungary fursa za uwekezaji nchini, inajirudia pia.
Ni habari ambayo inajirudia hii ya Hungary.
Lakini habari nyingine nasema mbaroni tuhuma kuoa mwanafunzi.
Ha.
Unajua kwa nini nimeshtuka?
Ah.
Yaani unaoaje mwanafunzi?
Eh.
Eti mkenge ali upuyu.
Yaani ngoja nikuhadisie David.
Ah.
Mm.
Jamaa alienda kumposa mtoto
Ehe.
Mm.
ambaye kamaliza form 4.
Mm.
Majibu hayajatoka, ndoa ikapangwa. Majibu bwana amekuja, mwanafunzi yule kafaulu akiwa ni form 5.
Mm.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Na wazazi wa pande zote mbili washakubaliana, upande wa kikeni, upande wa kiumeni.
Mm.
Ndio.
Bwana ndoa ifungwe.
Ndio.
Ndoa ifungwe, matokeo yameshatoka. Binti anatakiwa aache ndoa ambayo ilikuwa inataka kwenda kufungwa, arudi wapi?
Mm.
Shule.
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 Mm.
Jamaa kwanza ameanza kukamatwa jamaa yule.
Eh.
Ndio.
Jamaa amekamatwa kwa ndani.
Mm.
Wazazi wa kikeni na kiumeni waliposikia jamaa amekamatwa nao wamekula mtaa.
We.
Ah.
Yani unajua nanili Felician, unajua kuna matukio ambayo mbalimbali huwa yanatokea mashuleni.
Huyo. Ndio. Ndio.
Unajua sasa hivi kwa mfano kama hayati Mheshimiwa Rais aliyepita Magufuli,
Mm.
Ndio.
Magufuli.
unajua alikuwa anachukulia swala la mwanafunzi na walimu, yani kumrubuni mtoto wa kike ni kitu ambacho alikuwa hafumbi macho, na ndio maana kipindi hiko ulikuwa unasikia mikoa kwa mfano kama Tabora sijui nini, mwamba apigwa labda miaka 10, miaka mingapi, ile kurubuni
Mm. Mm.
Thini.
tu 30. Yani ilikuwa katika namna ambao alikuwa yani mkazo ulikuwa mkubwa, ushafahamu, kuwatisha watu.
Aliweka yani mkazo ulikuwa mkubwa kuwatisha watu.
Sasa nafikiri hii serikali inabidi izidi kuchukulia hatua.
Ndio, ndio.
Kuna mtu mmoja alisema kwamba light kama yeye angekuwa na nafasi angeenda bungeni pale kuomba nafasi bunge ipitishe mswada, yeye ndo awe mtu sheria mpya, mtu maalum kwa watu ambao wanaorubuni watoto, yeye awe anachinja.
Ehe. Ipitishe mswada. Sheria mpya. Ehe. Alafu yani inakuwa kuaje mpaka unaenda kwa mtoto?
Eh.
Yaani unakuwa una tamaa kiasi gani? Mbona wapo kina
Mimi
Si Kigoli jamani.
Beza Mswaga wengi?
eh eh.
Kigoli.
Wakina binti Kigoli mbona wapo wengi? Na
Mi
Anaokota kigoli.
hao kina binti Kigoli wakija hapo kwenye meza magazeti asubuhi wanaamka hawajanywa chai.
eh eh. Ah, na inabidi lakini inabidi wao wanapata good morning.
Wanakuwa hawajapata chai asubuhi.
Alafu ndo waje kwenye meza ya magazeti.
Mm.
Kwa nini usitafuta kama hao?
Kwanza afu chai ipi?
Sasa si ndio ile asubuhi?
Good morning.
Uje kuna chai afu kuna chai. Chai ipi hata kama nyinyi mnaizungumzia?
Good morning.
Good morning. Lakini mwisho wa siku
Anasema hajapata chai, chai ipi?
Chai ya asubuhi.
Breakfast.
mkunga, mwisho wa siku watu kama wananchi, kila mtu awe na jukumu la kulinda jamii yetu.
Ndio. Ni kweli.
Kabisa.
Tusisubiri polisi, serikali, sijui mamlaka zilinde.
Polisi. Mm. Mm.
Kila mwananchi awe na jukumu ya kulinda jamii yetu ili tuweze kwenda mbele.
Kivipi?
Serikali yani isiwe tena mpaka uwekewe sheria ufungwe miaka 30 ndio ujue kama like hapa mimi sitakiwi kufanya kitu hichi.
Ngoja kivipi? Unajua ngoja nikwambie kitu Leila.
Ndio.
Lazima watu ujiwaze kwamba huyu ni mwanafunzi na muharibia
Kweli kuna
Mm.
future yake.
sawa, lakini unakuta kwanza dau muda mwingine linalokwenda upande wa pili. Bwana hapa tunataka binti yenu kuna ng'ombe 100.
Ndio maana nikasema kila huyu anayepewa dau, anayepewa nini, kila mwananchi awe na jukumu la kulinda jamii yetu ili tuweze kwenda mbele.
Nyumbani na ng'ombe 100 unatakiwa uondoke wewe unakataa.
Ndio unatakiwa uwaze hii jamii yangu nafanya ni sawa au sio, mtu sio binafsi. Mwisho wa siku.
Sio binafsi. Unadhani zikienda ng'ombe 100 pale wanakataa nyumbani?
Umri wako unaruhusu?
Inakuwa mtihani kidogo.
Maana unajua kinachotokea hapo, zikienda ng'ombe 100 ndio ile sawa nitamuoa yeye ila sitadumu naye, wazazi
Mimi naona tuishie hapo.
Wazazi muelewe,
muelewe mie ninaye
Kwa sauti hauna, kwa sauti hauna.
nimpenda.
Sauti ya kuna. Hiyo habari imetokea mkoani Songwe, na mtazamaji ukipata nafasi basi gazeti lako la Nipashe unaweza kukamata ili usome kwa undani zaidi.
Ndio.
Upuju hapa amenikumbusha jambo, anasema habari katika gazeti la Mwananchi, isiondoke hivi hivi.
Eh. Ah, okay.
Anasema mwanafunzi adaiwa kumuua mwalimu adaiwa kumuua mwanafunzi kwa kumchapa viboko.
Mm.
Mm.
Unaona hayo mambo tunaongea?
Hiki hivi ni
Ukatili ule.
Unakithiri.
vitu ambavyo nafikiri kwamba vinaenea sana katika hizi shule zetu za kindergarten. Umeelewa? Eh? Unajua kuna ya shule ya msingi
Mitoto wa kindergarten.
Shule ya msingi.
yuko shule ya msingi yuko darasa la kwanza.
Ah.
Umeelewa? Ana umri wa miaka 7. Hii imetokea Rombo, Kilimanjaro.
Ameuawa.
Umeelewa? Eh?
Ndio.
Mwalimu afu imetokea juzi, unajua. Yule mtoto amefariki jana
Okay.
Ndio maana kuna sheria ya kuadhibu watoto, wa kuadhibu watoto.
tunavyozungumza. Umeelewa? Mwalimu huyu mtoto inasemekana alifanya kosa la kawaida darasani.
Ndio.
Mwalimu akavuta asubuhi na mapema darasani pap pap.
Wa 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 wa.
Yaani hasira zake anakuja kushusha kwa mtoto, na inakuwaje hivyo mpaka unampiga mtoto
Na unajua
Wanakuwa
anazidiwa kiasi hiko?
hii no, hii inakuwa inapelekea unaweza kukuta walimu wana msongo wa mawazo.
wanavutaga bangi, wanakuja na pombe kichwani.
Hasira anakuja anahamishia kwa nani?
Kwa
Kwa
Ndio hicho
mtoto.
sababu unakuja mtoto mdogo anapiga kama anapiga mnyama.
nachokisema.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Yule mtoto anaambiwa akazidiwa. Katika kuzidiwa, kuchukuliwa asubuhi na mapema, kupelekwa hospitali, mtoto katika matibabu pa amefariki.
Huyo mwalimu achukuliwe hatua za kisheria.
Ah, maskini ya Mungu. Umesema
Watu wako hospitali. Baada ya kusikia tu mwalimu mkuu, bwana yule mtoto amefariki, mwalimu yuko shule pale darasani papa, kaacha darasa, nduki.
Kakimbia.
Kakimbia.
Haya mambo bwana haya. Sawa, mimi sana lazima na habari ipo katika ukurasa wa 8.
Ni tukio la kusikitisha. Wa 8 katika gazeti la Mwananchi.
Ukurasa wa 8 gazeti la Mwananchi, ukipata nafasi unaweza kusoma ili ujue kisa kizima cha mwalimu kumchapa viboko mtoto mwanafunzi mdogo wa darasa la kwanza mpaka anamuua. Bwana, baada ya kusikitisha hii kidogo, na sisi tunakemea vikali vitendo hivi.
Kabisa kabisa, ni kitendo cha unyama kabisa kabisa.
Manara TV kabisa. Naweka kando na nikiwa namaliza kabisa hivyo kwa upande wangu wa magazeti, nikukaribishe binti Kigoli Betha Mswaga kwa upande wako.
Mlimbwende wa Manara TV.
Mlimwende, chai umekunywa ya asubuhi?
Chai sijanywa. Breakfast.
Karibu.
Unataka nikakunyweshe chai wewe.
Karibu.
Naam, asante sana David Felician D7 mzee wa Zengwe. Sasa tunahamia kwa upande wa michezo na burudani. Niko na mkunga huyu Abduli Mkeenge anataka kunipa chai ya asubuhi, lakini pia niko na Laila Mary Muhindi wa kuchovya. Niko na mtaalamu hapa dalali huyu Ali Upuju. Haya, sasa tena kwenye upande wa michezo tuna gazeti la Mwana Sports kata kiu ya michezo na burudani. Naona kuna habari imeshereheshwa hapa, anasema sasa ndio mtaelewa. Devi, sasa ndio
Unasema huko huko huko.
Ehe.
mtaelewa. Hii hapo sasa
Tutaelewa nini?
Sasa ndio mtaelewa.
ndio mtaelewa.
Hiyo ni
Alafu
Mtaelewa nini?
hiyo.
Yaani ndio mtaelewa. Huyu hapa namuona Onana anavuta.
mwamba anavuta mipira ile. Anavuta mipira ile.
Mkunga, habari nasema sasa ndio mtaelewa.
Niambie. Kambi ya Simba imeanza kunoga Uturuki.
Sawa sawa.
Bwana.
Tumeona juzi walisafiri wachezaji Onana, Kramo na Baleke na center back Chemaloni Fondo.
Kramo, Baleke.
Fondo kutoka Kameruni.
Juzi wameingia pale na wameanza mazoezi, lakini kesho kutwa Ijumaa anaingia mwenye Simba yake pale.
Nani?
Nani?
Clatous Chota Chama
Chama.
Ndio maana anawajeulia sana wana Simba.
Triple C.
Kwa sababu mmempa wenyewe.
Creator.
Ambacho uelewi kitu kimoja Devi, kila msikiti lazima uwe na shehe wake. Hamna msikiti ambao una shehe.
Ndio.
Ndio maana wapopoa.
Wanaweza wakuwepo maamuma wengine, lakini kuna shehe mwenyewe ambaye akiingia pale watu mwenye msikiti.
Mwenye msikiti.
Na kila kondoo lazima awe na mchungaji wake.
Chama ndo shehe wa msikiti wa Simba.
Ndio. Anasema chama?
Nakwambia kila sehemu kuna kiongozi.
Kuna kiongozi wake.
Ndio.
Yaani kama unavyoona kanisani kuna padri.
Kuna mchungaji, askofu.
Labda kama ikosekana padri kuna watu wengine.
Unajua
Makatekista.
Wakana kina katekista au kina katekista ndio kina
Kista.
Ana
Fabrice Ngoma. Lakini ukija sasa anataka itoke tamko, ndio utamwona mwenyewe mkunga anaenda mbele na joho lake pale akisema yeye hiyo haipingwi.
Haipingwi. Sawa mkunga.
Ndo chama huyo.
Ndio chama. Sasa chama ndio kama au tunaita mudiru.
Na ndio wajua wana Simba.
Anadarisisha.
Hapo yule mwamba alipokuwa, yule mwamba unajua mimi ananichekesha mpaka kesho unajua. Akijua kabisa hapa kuna safari ya kwenda kwenye kambi. Sehemu yoyote tu. Anachokifanya anazima simu, anakaa zake hapo nyumbani hapo.
Kaka, hilo ni
Anacheza game ile PlayStation.
PlayStation.
Wanahangaika tu huko.
David.
Chama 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 chama.
Hilo ni wimbi la nyuma ambao alizamisha chombo.
Ndio.
Wimbi la nyuma alizamisha chombo hilo. Kwa hiyo bwana, kambi ya Simba inaendelea kunoga. Juzi ameenda kina Chembaloni Fondo, lakini Ijumaa anaingia mwenyewe mza kudarisisha
Ndio. Ijumaa kesho kutwa. Ndio.
Baba mwenye nyumba.
Mwenye msikiti wake wa Simba.
Clatous Chota Chama. Kwa hiyo akiingia pale vijana watajua bwana baba kaja, mambo mengine yanaanza kuendelea.
Sawa mkunga, sasa nasema winga wa boli katua Young Africans.
Sawa, habari nyingine? Wapi? Bwana. Bwana.
Huyu mzee wa Shibobu huyu.
Bwana. Unajua wewe ngome siku moja kabla ya usajili huu Yanga palikuwa kama pamepoa.
Makudubele.
Sasa alichokifanya engineer, nilimwambia mkunga, engineer wewe mwenyewe unamjua. Akikaa kimya,
Kuna jambo.
Anatunga sheria.
akiibuka. Sasa huyu dogo, huyu bwana mdogo huyu ambaye ametambulishwa jana usiku, Skudu.
Makudubele, Skudu.
Skudu.
Bwana bila soni waike hawa.
Nisikilize kitu moja, nisikilize kitu moja. Nisikilize kitu moja.
Yaani kama kiberenge.
Ana yani huyo jamaa bwana mwananchi mapema.
Hebu nisikilize basi Felician. Felician, nisikilize basi. Felician nisikilize.
Mwananchi mapema.
Felician nisikilize. Kama unakumbuka Marumo Gallants tumecheza nao pale kwa
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Mkapa, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Yanga ilikuwa inawakilisha taifa, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Na maana yake Yanga sisi tulikuwa tunachukulia kama Taifa Stars, si ndivyo?
Ndio, ndio kama Taifa Stars.
Kimataifa. Kwa maana yake wote tulikuwa tuko pale tunaishangilia nini? Yanga. Hamna Usimba, hamna Yanga.
Ehe.
Mimi sio Yanga, lakini kwa pale nilikuwa naisupport Yanga.
Ndio, najua. Yanga, mimi najua.
Kuna mtu tulikuwa tumekaa naye mwandishi.
Eh.
Ndio.
Huyu Skudu alikuwa akipiga zile nini, kuna mtu anaanguka.
Shiboko.
Sasa Yanga ni Jangwani. Umeelewa?
Ataanguka tena.
Eh.
Bwana siku moja akatambulishwa bwana.
Ah.
Nakwambiaje? Skudu alikuwa akipiga zishibomu.
Kuna mwandishi.
Mbona umepata yani?
Mwandishi alikuwa
Kuna mwandishi alikuwa aisupport Yanga.
Eh.
afanyaje?
Unasikia Skudu akipiga shibomu,
Tafadhali, tafadhali.
Leo hii kaja Yanga.
Je, ataanguka tena?
Sijui.
Jina lake lihifadhiwe. Huyo mwandishi jina lake lihifadhiwe.
Wewe mwandishi, na ukiona hivyo kama alikuwa yeye sababu sote tulikuwa Taifa Stars
Eh.
Ndio wote Yanga ndio.
na support Yanga. Lakini yeye alikuwa tofauti na support Marumo.
Sawa. Sawa David.
Marumo.
Moja kwa moja huyu jamaa utajua ni upande upi.
Besa,
Endelea.
Sawa David Felician, hao ni wakunga.
champion anasemaje champion?
Tuache gazeti la Mwanaspoti, tuhamie kwenye gazeti la Champion. Hizi habari hizi.
Ndio.
Jamani jamani.
Yale yale Skudu.
Hey, Yanga kushusha vyuma viwili kimataifa kwa mpigo.
Bado hawajamaliza.
Bado tu.
Bado hawajamaliza.
Jana kaliswa Skudu, wa mwisho ndio huyo Sudi Abdallah.
Eh. Mm.
Kimataifa.
Sudi Abdalla hayumo. Mimi kuna sehemu nimesoma Sudi Abdalla Mkeenge hayumo.
Bwana, kwani gazeti amesemaje? Yanga kushusha vyuma viwili.
Eh.
Cha kwanza kimwisho jana Skudu Makudubela.
Hawajataja.
Wa pili Sudi Abdallah.
Sudi Abdalla hayumo.
Sasa kwa kumalizia mkunga, unajua ameongea nini hapa mwandishi?
Ehe.
Kaandika nini?
Anasemaje? Anasemaje?
Anasemaje?
Eh.
Yanga wanauliza huko, chagueni tuanze na kipi?
Mkenge, chagua.
Sudi Abdallah.
Mkenge, wewe umekazana tu.
Kwa akili yako hapo ndo Yanga ilipoishia kwa Sudi Abdalla. Nakuuliza
Si usajili.
Alafu mkunga, jana nimeona habari ya Miquissone kuvunja mkataba na Al Ahly.
Imeandikwa hapo?
Hapa haijaandikwa.
Hapa haijaandikwa.
Jana ndo.
Jana nimeona. Sasa hapo Simba kazi kwao.
Na Miquissone niliona aliweza kuiposti.
Ah, sio Simba, hata Yanga wenyewe.
Na Miquissone niliona aliweza kuposti kupitia mitandao yake ya kijamii akisema sasa ni muda wa kuanza upya tena sasa.
Sasa Upya.
Kurekebisha kuangalia kitu fulani.
Sema nyinyi hivi kuna kitu hamjashtuka usiku?
Kitu gani?
Mohamed Dewji Mo. Mohamed Dewji Mo.
Dewji Mo.
Hamjaona tweet yake?
Alisusa?
Au nyinyi mmeona tweet zake za kususa tu?
Alifanyaje? Ndio tuambie mkunga.
Hebu tuambie mkunga.
Ameandika mchezaji mkubwa amemalizana ishu zake za kimkataba na timu kubwa, hajui uelekeo wake uko wapi.
Kwamba Okay.
Kwani mchezaji mkubwa huko alipokuwa ameenda kwa mfano? Unajua mimi mchezaji mkubwa ukienda sehemu onyesha ukubwa wako. Lakini huyo ambaye anapambwa mchezaji mkubwa, anazungumzwa mchezaji mkubwa, kafanya nini?
Au subiri kwanza. Au subiri kwanza. Au subiri kwanza. Mimi haya.
Kaka ile upanga kaka, unatoa panga kaka.
Mimi nilikuwa nataka niulize kitu kimoja.
Kafanya nini?
Mimi nilikuwa nataka niulize kitu kimoja. Mkunga jana aliweza kusema kwamba ukubwa unategemea na ukubwa wa sehemu gani.
Eh.
Kwa hiyo yawezekana hata Dickson Ambundo,
Ulipoenda.
Eh.
ushafahamu?
Eh.
Alikuja kwenye ukubwa.
Kwenye ukubwa ilimpwepweta, si ndivyo?
Ilimpwelepweta.
Ndio.
Eh.
Kwa hiyo maana yake kumbe Ambundo yule akienda championship kule anaweza akafanya vizuri.
Sasa naenda kwa MVP huko.
Kwa hiyo mchezaji yuko huru sasa mkunga.
Bwana Luis Jose Miquissone
Mchezaji yuko huru. Miquissone.
Miquissone.
ama Konde Boy yuko huru.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza kasajiliwa Yanga, anaweza kasajiliwa na Simba.
Au akasajiliwa Simba.
Acha kutunania bwana.
Lakini kwangu mimi ningetamani sana kwa sababu Simba tayari na mawinga wengi.
Acha mambo yako wewe.
Simba sijui
Ungetamani angeenda wapi?
Angetamani
wanaonana, sijui Simba wanaonana, si Simba wana
Ungetamani sana akasajiliwe Yanga.
aende upande wa pili.
Sako, si Simba wana Klamo, si Simba wana nani yule mwingine yule Banda.
Aende wapi?
Mimi nadhani akienda Yanga itapendeza zaidi kwa sababu Yanga
Itapendeza eh?
Ndio.
ameondoka tu nani, ameondoka Morrison, Yanga ameondoka Tuisila,
Tuisila.
Tuisila, Dickson Ambundo.
Yanga ameondoka Dickson Ambundo, wote ni mawinga. Wameingia, kaingia nani yule Maxi Mpenza Maxi, nasema mawinga.
Maxi, Gifti.
Mawinga.
Kaingia Max, kaingia na jana nani bwana mdogo Skudu.
Na Skudu.
Skudu.
Eh.
Kwa akidumbukia pale Jose Luis Miquissone.
Miquissone.
Mwali mapema tunatoka pale.
Sasa tweet ya Mo ilikuwa inahusiana na nini? Tweet ya Mo.
Mimi sijui alikuwa
Vipi
Ah, wewe ndio
anazungumza.
akidumbukia Simba
uliotoa
Hapo namna
itakuwaje?
taarifa.
ambavyo, hapo namna ngoja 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 tuweke sawa hapa.
Akidumbukia Simba itakuwaje?
Eh.
Mkenge mimi nakusaidia. Umemtaja Bernard Morrison, simu mzima ana mechi ngapi?
Msimu mzima.
Wewe kwanza unajua wewe subiri.
Anamtaja Tuisila Kisinda. Unajua huyu kataja wachezaji ambao yani sio chaguo la kwanza kwenye kikosi.
David, subiri. Hivi unajua takwimu za Skudu? Ana magoli mangapi kule?
Yani engineer.
Msimu mzima ana magoli mawili tu.
Mimi kuna sehemu nimemsikia.
Engineer.
Yeye kazi yake baskeli vingi uwanjani.
Yaani ALLY Kamwe anakwambia Skudu anakuja Yanga sio kufunga, sio kazi yake.
Kuwapa raha.
Kazi yake
Anakuja kutoa burudani ya soka. Yaani anachokifanya yeye, kama umeenda baa kunywa, alafu kuna mziki unapigwa, ndo Skudu.
Kwani tumalize Mkunga.
Na kingine kwanza ukienda baa hata kama mziki uelewi wewe unaruka tu.
Mkunga tunamaliza.
Si ndo Skudu?
Mdundo huo.
Mkunga tunamaliza. Miquissone amemaliza na magoli mangapi?
5.
Kwanza sio kumaliza magoli mangapi, amecheza mechi ngapi?
Tumalize basi.
Mtazamaji wa Manara TV, kuwa makini na mashabiki wa Simba na Yanga, maana anaweza kukuta wamekutia hata kofi. Mimi namaliza hivyo kwa upande wa michezo na burudani. Jina langu ni Betha Mswaga, nilikuwa na mwenzangu hapa Mkunga Abduli Mkeenge pamoja na Muhindi wa kuchovya Leila Mary. Niko na Ali Upuju, dalali mwenye majumba yake mjini, lakini pia nilikuwa na mzee wa Zengwe D7, ana Zengwe kweli kweli.
Naam, naam. Naam.
Naam, na kama tulimaliza hivyo kwenye magazeti, swali ni kwamba amecheza mechi ngapi mchezaji mkubwa anayetarajiwa kutambulishwa muda wowote?
Na magoli.